Gani mpaka kumalizika mpaka sasa hivi?
Well, albamu niko nimemaliza muda mrefu tu, lakini sasa unajua tulikuwa tunapanga kimpangilio namna ya kuitoa, na nafikiri mpaka mwaka jana ilikuwa ishaisha. Tumia kama bana, siwezi kusema muda mrefu sana kwa sababu tusema kwa sababu kuna nyimbo zingine za zamani unaweza kusema imeandaliwa kwa muda mrefu, lakini haikuchukua muda sana kumaliza bro.
Yeah, okay. Yeah.
Nilikuwa ishaisha tangia mwaka jana, nasema tulikuwa tunasubiria kuona muda mzuri upi wa kuachia. Najitahidi kufanya muziki tunaofanya Bongo Flava huwa international, usionekane tu kama ni wa kwao tu wao, ndio maana hata amefanyia launching kwao.
Okay.
Unapoenda kufanya sehemu kama Nairobi au unaenda kufanya sehemu kama Ghana labda, unafanya thamani muziki wako kama huu muziki hadi huku unafika ni mkubwa na watu washapokea. Kwa hiyo unaupa thamani ya kuonekana muziki wenu ni international. Yeah.
Diamond, mziki wa Bongo Flava unakwenda mbali sasa hivi na inawezekana kuna watu ambao walikuwa hawatarajii kwamba mziki wa Bongo Flava kuna mahala utakuja kufika.
Yeah, sana. Utafikia. Kweli.
Wewe ulifikiria kwamba itafika hatua kwamba mziki wa Bongo Flava utakuwa ni mkubwa zaidi kama sasa hivi ambavyo ulivyo?
Well, mimi bana ni mtu ambaye nakuwa naamini kila kitu kinawezekana.
Okay.
Ni mtu wa kuamini hivyo. Lakini na swala yangu mimi na bosi wangu Tale kila siku tunabishanaga katika swala hili tulifanye tulitafanyika. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana tu.
Yeah, okay.
So na nilikuwa siwezi kusema nilipofika hapa nilikuwa na vision itafika hapa, lakini nilikuwa natamani nifike hapa, na katika labda miongoni mwa watu waliofikisha pia na mimi niwe kwenye mchango wao katika miongoni mwao na mimi nitajwe kama da fulani pia naye alipambana, lakini tusimsahau. Yaani vitu kama hivyo. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu na tushukuru media zote, tushukuru wananchi wa support sana mpaka kufika hapa.
Yeah, safi.
So sisi tukaze kama wasanii, tushirikiane, tuone namna gani tusikadondoka na tunafikisha mbali zaidi.
Yeah, kweli.
Harakati kubwa, ndio maana kama sasa hivi tunafungua TV, tunafungua radio as well, kwa sababu tunaona vipi tunashirikiana na vyombo vyetu vya habari vingine kukuza sanaa, kwa sababu tumekuwa tu mbali na support kubwa tunapata katika TV na radio station zingine, sisi tumekuwa tukitumia tu social network ndio kusaidia vijana mtaani.
Okay. Yeah.
Kwa tukaona labda tukiweka na chombo kama hicho pia kwa pamoja tukishirikiana na ndugu zetu kama hivi Bomba, kwa pamoja tutapeleka sanaa tamaduni zetu mbali na itasaidia vijana wengi mtaani, kwa sababu naamini ndo main target ya vitu kama hivi kufanyika, kukuza vipaji, kwa sababu ukiangalia kuna watangazaji wengi wako mtaani pengine hawajapata kazi, kuna wanahabari na sehemu tofauti tofauti, na wamekuwa wakitusupport muda mrefu wale wengine, hata kama sio wao sasa hivi, lakini kuna wenzao kama nyinyi ambao mmetusupport muda mrefu.
Yeah. Sana, sana, sana.
So si shukrani yetu kwa wanahabari na vyombo vya habari na watangazaji ni nini? Tunapoweka chombo kama Wasafi TV au Wasafi FM pia inaweza kuwaajiri wanahabari wengine, watangazaji na sekta mbalimbali, waproducer vipindi na nini.
Yeah, kunakuwa kuna department nyingi.
Yeah, ambazo zote zinapata, zote zitapata ajira kupitia hapo, na kwa namna moja au nyingine ndio uchumi wetu unazidi kupanda, na wasanii hususan vijana ambao wako mtaani. Hamna mimi kitu ambacho kinaniumiza kama kuona nyimbo ya Zanzibar ukiingia hapo unakuta naiti, ila ukivuka maji tu kaka imeishia kwenye maji. Bongo Flava asili yake hujui inatokea Zanzibar.
Yeah.
Mimi nakwambia ukweli, nakuchana bro kama hujajua.
Okay. Yeah.
Asili ya muziki wa Bongo Flava ni muziki wa kimwambao, una upwani ndani yake. Tunaimba kama Arabic hivi nini, na huku ndo Arabic zilipozaliwa, eza wapende au wasipende, huku ndo zimetokea. Sasa kwa nini kwenye chimbuko lake inashindikana kuwa kuna wasanii wakubwa kama sehemu zingine ambazo wana adapt tu? So mimi naona kwa ndo mambo kama hayo, kutoa matabaka kwamba msanii wetu ni wa Zanzibar, msanii ni wa Dar es Salaam au wa Tanzania, eti sijui Tanzania bara au msanii wa Tanzania visiwa, haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Kuweka umoja ndo chanzo, nafikiri main point tukawaza kama kwa nini basi tusiweke na chombo cha TV na radio. Na naomba watu waelewe kabisa hakipo katika kushindana na kitu chochote au kushindana na chombo chochote.
Umeanza Zanzibar, unahisi kuna kitu gani?
Yeah. Unajua mimi ukichunguza uendeshwaji wa WCB nzima tunapenda kuleta vitu tofauti. Kwanza hatutaki kutengeneza matabaka kuonekana fulani ndio bora, fulani sio bora. Hatutaki sisi hivyo. Ndio maana sisi tukiendaga tunataka system level sawa. Kwa hiyo tunaona tuanzie, watu wengi wafikiria kuanzia Zanzibar. Sisi tunaona tuanzie Zanzibar ili kuonesha kwa utofauti kama hiki ni chetu wote.
Yaani ule utofauti. Yeah. Inaweza kuweka attention kubwa. Sio inaweza imeweka attention kubwa.
Yeah. Kweli kama hichi ni chetu wote, sio kipo kwa sababu ya watu fulani.
Yeah.
Kama kwa sababu ukiangalia kama Zanzibar, right? Zanzibar huku kuna wanakuja watu wazungu, watalii wengi tofauti tofauti wanakuja. Kwa hiyo usipoweza kuipa priority, ikiwa mimi kama mwananchi nilikopo katika muungano wa Tanzania, lazima niwe proud kuhakikisha na promote Zanzibar kwa namna moja nyingine, ili ionekane kwamba hichi ni bora.
Mwakilishi. Safi sana.
Isionekane tu katika utalii ndio Zanzibar. Utakuwa na mimi na watangazaji, kuna watu kama kina Salama Jabir wametokea huko juu.
Yeah.
Kuna watu wengine wengi wakali kama wakina nyinyi, ina maana mtu anasikia sijui kwa ya kutengeneza vitu kama hivyo lazima tu sisi wenyewe kwa wenyewe tuoneshe na
Thank you so much.
Kama alivyozungumza CEO kwamba kutakuwa na watu tofauti tofauti. Kuna mwalimu kabisa wa lecture ambaye atakuwa anaangalia vitu vya kisheria, ushaelewa bana, kwamba atake uwe na hivi.
Yeah, okay.
Alafu.
Pia kutakuwa na Zamaradi kwa sababu ana experience ya media, lakini pia kutakuwa na Simba kwa ajili ya kuangalia muonekano na vitu kama hivyo. So mimi kwa upande wangu, mimi nipo katika entertainment, nakutana na watangazaji kila siku, nafanya interviews wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Yeah, okay.
So ukiwa una kipaji mimi nitajua tu bro. Na kama una kipaji mimi sitakuambia kwa sababu sikwambii kwa ubaya, na kujenga kwa sababu mimi nishashiriki mashindano kama unakumbuka vizuri, kama umenifuatilia nishawahi kushiriki BSS.
Nakumbuka na ndio swali ambalo ulikuwa unataka unakuja kukuuliza huko.
Yes, nikaambiwa sijui. So nilipoambiwa sijui, sikuchukulia vibaya. Nilijiuliza sijui mapungufu yangu yako wapi. So nikafanya kazi mapungufu. Mwenyezi Mungu akanibariki leo sauti yangu ikasikika na naisaidia familia yangu. So kesho ukiambiwa kuwa hujui usijisikie vibaya.
Yeah.
Inawezekana una mapungufu, unatakiwa uyapokee na kuyafanyia kazi. Huenda kesho pia ukapata nafasi nyingine.
Inategemea mtu ukali wako. Kuna ukali mwingine mtu ukiwa mkali unaweza ukapita tu direct yani.
Yeah, kabisa.
Oh.
Ila kama ukiwa ukali wako wasiwasi, tutaangalia kwanza vipi mtu wa Morogoro yukoje.
Mimi nisha kufanya audition au vipi? Kuna wengi huwa wanajistukia wale. Mimi nadhani kwenye kutafuta, ukijistukia huwezi kufikia malengo.
Kabisa. Right.
Jaribu kufanya kile unachokihitaji hata kama wewe upo. Mimi ukiniambia sasa hivi jaribu kama kuimba, jaribu kufanya nini, hata kama siwezi kuimba lakini nina kitu nakitafuta, nitaimba. Siwezi kusema kwamba bana wacha hawa kina Lukamba kwanza waondoke ndo niimbe.
Ya, liposikia biti tu katamani fanye verse, nikamcheki Ngosha kanambia Simba mbona freshi, upesi upesi nkaandika ni made kesi, na sasa ngoma kitani menuka kama ki astari young, kabla sijaitwa Chibudenga,
Let's go. Mbona freshi?
Chibudenga.
nzizo naitwa Domo, squeeze eti lips denda freshi.
Nenda.
Baba Tifa manite baba ni nani? Sasa hivi naitwa Baba Abduli, si maneno ya mtani.
Yeah.
Siko kipanda wakati viuno kama vanga kwa biti ya kubanda inobakwa na muza karanga.
Aha. Ranga.
Kichukia sikosi hela hivyo kwangu sio kesi. Ah, hilo pia freshi.
Ah.
Toka mbuga ya Tandale naona swala wanaforce tuwe sana.
Yo. Tuwe sare sare.
Vino vidogo wanataka pesa Pepe Kalle.
Woyo.
Ah, tuache tukalala jamani.